Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali.
Ukiniuliza mapungufu nitakwambia sijaona mapungufu binafsi, kwa sababu waliokuwepo sasa hivi wanafanya kazi nzuri, kwa maana ya Ally Kamwe na wenzake wanafanya kazi nzuri, lakini always kila mtu ana kitu chake.
Ndio.
Yaani unajua Kamwe hawezi kuwa Manara na Manara hawezi kuwa Kamwe. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo maybe wakiwa pamoja vinaweza vikaongezeka ambavyo sasa hivi Yanga havionekani. Kwa hiyo issue ni jinsi gani ambavyo hii adhabu itakuwa imeondolewa. Manara ni mtu ambaye ana hype, unajua analeta hamasa kweli kweli, watu wanaingia uwanjani wanajaa, na ana sifa pia ya kuanzisha misemo, unajua, yani akishauvaa msemo kauli mbiu basi inatembea kweli kweli.
Yeah.
Hiyo ni uniqueness yake ambayo si kila mtu anaweza kuwa nayo. Kwa hiyo unaweza ukatazama naye ana quality zake, lakini pia ana mapungufu yake. Nakumbuka kuna kipindi alishaanza kutukana mpaka waandishi wa habari, kauli za ajabu zilikuwa zinatembea. Kwa hiyo kuna sehemu ambapo naye alikuwa anapwaya, akirejeshwa inabidi aweze kujirekebisha kwa sababu maisha yashabadilika sasa hivi.
Ndio.
Lakini quality zake ndo kama hizo ambazo nimezitaja.
Jeff, bila shaka Manara itakuwa amepata funzo baada ya kula hizi nyundo mbili kibinadamu, bila shaka, bila shaka.
Inawezekana na inaweza isiwezekane pia, kwa sababu wapo binadamu wengi pia ambao huwa wanapata nafasi za kujifunza na kujirekebisha akiwa hawajirekebishi.
Ndio. Yeah, kabisa.
Lakini all in all, unajua ambacho tunatumai ni kwamba funzo litakuwa limepatikana, kwa sababu
Yeah.
cha kwanza mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa wote, unajua, na unlike tasnia zingine ambazo labda zinaweza kuendeshwa huku baadhi ya watu wakiwa nje, nadhani football inamuaccommodate kila mtu.
Yeah.
Sasa shida ambayo wakati mwingine mimi ninayo na baadhi ya watu ni pale ambapo huwa wanaamini kwamba nafasi yao iko privileged sana. Yaani unajua, kwa mfano umeshawahi kuona familia ya watoto wanne. Mtoto wa mwisho yule huwa kuna privilege ambazo huwa anapata ambazo labda wengine huwa hawapati. Sasa akizizoea zile privilege, kuna wakati anaweza akaamini kwamba mtoto ni yeye peke yake na wale wengine labda ni adopted au ni labda ni mabinamu ama watoto wa shangazi, sio watoto wa pale pale. Namaanisha nini? Namaanisha kwamba nilikuwa nasikia hiki ambacho Hans anakisema. Unajua kuna wakati kuna mtu unaweza ukajiona wewe ni mtu special sana kuliko watu wengine, kiasi kwamba unaamini unaweza ukakosea, watu wakakulinda, unaamini unaweza ukafanya hivi. Lakini kingine ni kuamini kwamba wewe una nguvu ya kupandisha na kushusha wengine. Hiyo kwangu mimi ni moja kati ya vitu ambavyo I hope huyu tunayemwongelea hapa atakuwa amejifunza kutokana na hii adhabu ambayo amepewa. Otherwise kila mtu ana nafasi yake katika football. Hakuna mtu ambaye anaweza akasema kwamba eti oh, mimi mpira watu walikuwa wameusahau, mimi ndio nimewakumbusha.
Kabisa.
Nakuwa yeah.
Mpira uko siku zote na ungekuwepo. Yaani unajua kuna wakati mwingine Mkai, wewe unaweza ukaaminisha watu kwamba wewe usingeamka leo asubuhi Crown Sports tusingefanya kipindi wakati yuko Jumayo, hata kama Jessica yuko off tungeweza kumwamsha, unajua.
Ni kweli. Jessica yupo Kiza.
Au mimi jemedari naweza nikawaaminisha watu kwa bwana pale Crown Sports bila mimi pale international haifanyiki, nani kakwambia?
Yeah.
Wengine kwani hawafuatilii ama hawajui. Kwa hiyo I'm not attacking anyone personally, lakini kwangu mimi funzo ambalo mtu anaweza kuwa amelipata ni hilo, kwa sababu kuna wakati watu wanajisahau na kuamini kwamba labda wao ndio wameufanyia sana kazi huu mpira.
Yeah.
Unajua, kwa mfano watu wanaweza wakatengeneza perception kwamba bana labda kiongozi wa juu aliyeko katika mpira sasa hivi ndio amefanya kazi kubwa kuliko wengine. No, wengine walifanya kazi nzuri, ndio maana na yeye akakuta kazi hiyo akaiendeleza. Kwa hiyo football sio monopoly ya juhudi za mtu mmoja. Kwangu mimi hilo ndio funzo kubwa ambalo I hope limepatikana.
Ya, na mkali wa dimba, kabla tujaenda pia kwa Manara mhusika mwenyewe na kwenda kwako Jime, ukisikiliza kesi iliyokuwepo wakati ule, kwa sababu tulikuwepo na tulisikiliza, kosa lilofanya Manara ilikuwa ni ya kinidhamu au ya kimaadili?
No. Kimaadili.
Inachanganya kidogo, lakini ukiwa kiongozi Makosa yote ambayo unayaona wewe ni ya nidhamu, maana yake automatically yanafall kwenye maadili.
By default.
Ndio.
By default yanakwenda kwenye maadili.
Yeah.
Kweli?
Ndio.
Na jemedari sioni
Kosa kama lile lile, kwa mfano, ukienda kwenye kanuni, mchezaji akijisaidia kiwanjani inatokea nini? Anaonyeshwa kadi nyekundu, ni kosa la kinidhamu.
Yeah.
Si ndio? Kiongozi akijisaidia kiwanjani ni kosa la kimaadili. Kiongozi hana maadili.
Mm.
Sawa. Umepata hiyo sijui picha?
Mfano mzuri sana. Imeeleweka, imeeleweka.
Umepata hiyo picha?
Mm.
Na makosa mengi ambayo wewe utayaona ya kinidhamu kwa mchezaji akifanya kiongozi ni makosa ya kimaadili. Na ndio maana na
Kwa nini sasa, kwa nini TFF wasiwe na kamati ya nidhamu alafu iwe na kamati ya maadili ambayo inadili na viongozi na wachezaji au wanapelekwa sehemu moja?
ukisema kwa nini, maana yake unaniambia hujui. Na hivyo ndivyo ilivyo sasa. Unachokisema ndio kilicho.
Mm.
Unaelewa vizuri? Hicho unachokisema ndio utaratibu ulivyo. Hivyo unapotaka iwe. Viongozi wote wanakwenda kwenye maadili na wachezaji wanakwenda kwenye kamati ya nidhamu.
Kamati ya nidhamu ipo.
Ha?
Ipo. Ipo Juma.
Kamati ipo ya nidhamu na kuna kamati ya rufani ya nidhamu.
Mm.
Kama unavyoona kuna kamati ya maadili na kuna kamati ya maadili ya rufani. Yaani kamati ya nidhamu ya juu yake ni kamati ya rufaa ya nidhamu. Ipo. Hata kwenye club licensing kuna kamati mbili. Kuna kamati ya kwanza na kuna kamati ya pili ambayo ni ya rufaa. Ukishahukumiwa lazima ukuwekee rufaa. Hizo ni judicial committees.
Na tukiwa tunatoka hapo mkali bado tuko tu hapo.
No. Ngoja kuna kitu hapa sija na mimi nataka kuadi kidogo.
Ndio. Sawa.
Kuna mtu amenitumia message akanambia ukihukumiwa na ukakata rufaa, automatically hukumu ya pili inafuta hukumu ya kwanza, kwa sababu wewe yani kwa nini huku wamerule kwamba ile kitu ya kule imekatika moja kwa moja.
Okay.
Okay.
Yeah.
Sasa mwezi wa 7 Haji anahukumiwa, sio hukumu ya kwanza na kamati ya maadili.
Yeah. Yeah.
Miezi mitatu inayofuata kamati ya rufaa, baada ya kukata rufaa miezi miwili.
Mwezi miwili. Tena mwezi mmoja na kitu.
Kamati ya mwezi mmoja, kamati ya nidhamu ilitambua vipi kwamba ndani ya mwezi mmoja Haji hakuwa ametumikia nani ile adhabu kama ambavyo wao wanasema?
Sikiliza. Nafikiri hapo umemchukulia vibaya.
Ndio.
Yaani huyu anasema kwa hakuitumikia adhabu kwa sababu alikata rufaa.
Alikata rufaa.
Yaani si ya kuikubali ile adhabu.
Mm.
Sawa, ndo kuto kuitumikia. Hakukubali.
Unajua kwa nini nimeuliza hivyo? Nilikuwa nauliza ili twende kwenye mlichokizungumza na Jeff kwamba hizi kamati zinavyofanya kazi ni kama mlitumia neno kama, kwa maana si kwa 100%.
Ndio.
Kwa kumbe hata tarehe ya leo kutokea hapa kwenda ndani ya mwezi mwingine unaofuata, Haji anayo nafasi ya kuonekana kama adhabu yake imemalizika.
Kwa nini? Mbona sijaelewa hapo? Hapo sielewa. Yaani kwa sababu gani unajua Juma?
Hujaelewa?
Hata kwenye mahakama za kawaida. Nikupe mfano wa labda utauelewa wa karibu. Unamfahamu Ismail Aden Rage? Sawa, unamfahamu?
Ndio.
Aliwahi kuhukumiwa kufungwa jela miezi 6. Unakumbuka? Ukifungwa jela miezi 6, sawa, huwezi kugombea nafasi yoyote kwa katiba ya nchi.
Ndio.
Yaani wewe unakuwa automatically haupo.
Ndio.
Unajua alikuja baadaye akawa mbunge.
ni Tabora mjini ile.
Unajua? Unakumbuka?
Nakumbuka.
Alhaji Ismail Aden Rage amewahi kuwa mbunge. Kwa nini unajua? Kwa sababu alikata rufaa. Sawa? Alafu hukumu ilitoka wakati yeye akashatoka nje. Kashakaa miezi 5 akatoka nje. Sawa? Alafu hukumu ndio ikatoka, lakini ikamclear kwamba hakuwa na hatia. Kwa hiyo ile hatia ya kwamba alifungwa jela miezi 6
Mm.
Naondoka.
ikaondoka. Upo hapo?
Nipo.
Sawa?
Yeah.
Ndio maana akaweza katiba bado ikamruhusu kuwa mgombea. Maana yake ni kwamba hukumu ya mahakama ya rufani inafuta automatically. Hukumu yako inakuwa ni hii inayoanza huku juu.
Ya mwisho. Okay.
Na kama ingekukuta tayari labda umetumikia kiasi cha adhabu, ingetoa maelekezo. Sawa? Sasa hapo unachojaribu kusema ni kwamba hukumu ya Haji inaanza pale
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali.